Kama mnapendana pendaneni, achana na mimi, fanya maisha yako wewe na yule, mimi nifanye maisha yangu.
Alikuwa kila akishika simu yangu anakuta yule jamaa ndo ananisumbua.
Ishaisha.
What's up?
Yes. It's me Zompa again. Jamani, niko ndani ya SGR ya kutoka Moro na kwenda Dar es Salaam. Sasa watu wengi sana nimeona comment zenu, oh Zompa wewe unaharibu mahusiano ya watu. Lakini wewe Zompa haujawahi kufanyiwa challenge. Wewe mbona sijui ufanyi challenge? Mimi mbona nimeanza kufanyiwa challenge? Nataka niwaambie watu leo jamani, mimi nimeanza kufanyiwa challenge kabla sijaanza kuwafanyia watu challenge. Mimi nimefanya challenge kwa Mr. UK, nifanya challenge kwa Kiredio, ila watu ambao walikuwa wananifuatia tokea huko nyuma wamebahatika kuziona challenge zangu, lakini wengine ambao wameanza kuniona hivi karibuni hawajaweza kuona challenge zangu. Mimi nilishuka na shemeji yenu Mr. Light stage pale Feimomo, baadaye mambo yalienda tofauti tofauti, tukaja tukaachana kwa Mr. UK. Sasa leo naunganishia na video yangu, challenge yangu iko hapo mbele, nifuatilie mkasa mzima wangu mimi na Feimomo ulikuwa kwa vipi mpaka tukaja tukaachana kwenye challenge. Kwa hiyo mimi so kama napenda kuona watu mahusiano yao yanavunjika kwenye challenge, hata mimi mahusiano yangu pia yalivunjika kwenye challenge. Kwa hiyo
Nikajua tu mimi nilimkosea nini, yaani imekuwa ghafla.
Ah, sababu ipo bro, hamna mtu ambaye anaacha bila sababu.
Naumia, alafu najiuliza, yani unajua bora huwa unajua tatizo ni nini.
What's up? Niko hapa na sister nani?
Hey mama.
Sister Fei, unaweza ukakaa hapa tukapiga story mbili tatu. What's up jamani? Niko hapa na Sister Fei Momo. Fei Momo, kwanza mimi nataka kujua kwanza. Sawa. Wewe shida yako umeniambia kwamba ulikuwa na mpenzi wako, si ndio?
Ndio.
Mpenzi wako akakuacha.
Ndio, ameniacha.
Anaitwa nani?
Zompa.
Anaitwa Zompa.
Ndio.
Woyo ya Zompa. Jina lake nimelipenda, Zompa. Sasa sababu kubwa ya Zompa wewe kukuacha unahisi ni nini kwanza?
Kiukweli hata sijui sababu ya kuniacha ni nini.
Na Zompa wewe umekaa naye kwa muda gani?
Nina muda naye.
Una muda naye? Kama kiasi gani?
Kama miezi 5 sasa.
Miezi 5. Mimi najua kwenye miezi 5 lazima kutakuwa kuna ugomvi, kuna maugomvi ugomvi. Shida hasa kubwa yani kwenye hayo unahisi kwa haswa yani katika kitu ambacho mlikuwa mnagombana gombana sana ni
Kiukweli nikwambie kitu. Yaani sijawahi kugombana na yule kaka wala hatujawahi kuwa na ugomvi. Imekuwa tu ghafla nipigie simu hatuwasiliani, yani toka alivyoondoka.
Yaani mgoja kwanza. Yaani kwamba yeye na wewe hamjawahi kugombana kabisa.
Hatukuwa na mapenzi yale ya vita, yani ugomvi ugomvi.
Na mlikutana wapi? Mbona cheka cheka wewe. Wewe tuambie mlikutana wapi?
Mimi na Zompa bana, tulikutana kwenye Mr. Light.
Jamani, yeye na Zompa walikutana Mr. Right. So lakini si kuna pictures?
Eh, zipo.
Mshakuwa na picha msha?
Ndio.
Jamani, as you saw, mimi naonyesha picha za yeye akiwa na Zompa na unasema mlikutana Mr. Right mkakaa almost miezi 5. Sasa katika hiyo miezi 5 imekuwaje? Yaani wewe mpaka unasema sasa hapa, yaani uliachwaje yani?
Yaani kwa hivi mimi aliniaga kwamba anasafiri. Lakini tokea alivyoondoka hajawahi kunipigia simu. Yaani nikimpigia simu zangu anakata. Yaani sio kwamba yani ni mtu ambaye tuna ugomvi, hapana. Na kitu ambacho kinachonishangaza, sijui mpaka leo makosa yangu ni nini. Yaani natamani kokote kama ningemuona, yani nikajua tu mimi nilimkosea nini. Yaani imekuwa ghafla, yani sijui nikueleze vipi.
Okay, yani jamani, Zompa yeye mwacha huyu ni amemwacha pap, si ndio?
Ndio.
Yaani amemwacha ghafla, hajamwambia kitu chochote na hana sababu mpaka sasa hivi muhusika hajui. Kwa hiyo wewe unachoomba sisi tukifanye ni
Yaani mimi natamani kama mnaweza kunikutanisha naye, mnikutanishe naye, kwa sababu kiukweli naumia, alafu Najiuliza, yani unajua bora huwa unajua tatizo ni nini au sababu ni nini. Imagine mtu hujawahi kugombana naye, hujawahi kutamkiana naye maneno mabaya, mlikuwa mnapendana sana, afu ghafla tu mtu yani mawasiliano simu zako anakata, yani
Kwa hiyo nataka kuniambia ukimpigia simu, ukimtafuta kwenye Instagram yake anaposti bado?
Anaposti yani
Huyu Zompa.
Anaposti na hata ukicomment hajibu.
Kwa hiyo maana yake kwani toka kwanza amekuacha mpaka saizi pana muda gani? Toka amekuacha.
Miezi 3.
Maana yake mlikaa miezi 5 afu mpaka saizi ni miezi 3, yani hajasema chochote kama amerudi alipoenda wala nini.
Ndiyo.
Okay.
Na anani blue tick.
Maana yake hajakublock ila anakublock.
Anani blue tick ndio.
Sisi tunachotaka kukifanya tujue sababu kwamba bana Feimomo kwa nini Zompa amemwacha? Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho sisi tunataka tukijue. Okay. Jamani, so ubinti hapa kanigia namba ya Zompa, mimi nampigia Zompa tumsikie, atupe tu sababu, tunataka tujue.
Oh.
Yes, hello.
Unakuwaje baba?
Safi, habari?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, naongea na Zompa.
Yeah, Zompa.
Ya, basi unaongea hapa na Mr. UK.
Yeah.
Kuna situation nilikuwa nayo hapa.
Ah.
Unamfahamu binti anaitwa Feimomo?
Feimomo?
Yeah.
Yeah, napata fresh.
Unamfahamu. Sasa Feimomo alikuja kwangu akasema kwamba yani wewe umedate naye ndani ya miezi 5, lakini ghafla ukamwacha bila ya kumwambia chochote. Ni swala la ukweli hilo?
Ah, ni kweli, lakini sasa kuna vipengele hapo, yani hamna mtu ambaye anaweza kaelewa, kuna vipengele hapo.
Sasa kitu ambacho tulikuwa tunaomba, yani mimi hapa nakuomba mimi kama mwanaume mwenzako, yeye alichokiomba anataka kujua tu, yani ajui sababu ya wewe kumwacha, yani kwa sababu anasema hujamwambia chochote.
Ah, sababu ipo bro, hamna mtu ambaye anaacha bila sababu. Chanzo.
Kwa sababu ipo.
Ya, mimi naamini hata mwenyewe mwanaume mwanangu hivi harakati ushapitia, umeona mahusiano ushapitia kibao. Kwa hiyo unajua ni mtu anaweza kaachwa.
Kweli. Okay. Sasa kwa hiyo sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ipo. Sasa mimi siwezi kuzungumza hiyo sababu kwa simu. Chanzo maana siwezi nikakaa kama kuelezea kama nitakuwa vipi.
Aha.
Lakini sababu ipo.
Basi sikiliza, mimi nakuomba wewe ufanye meeting na mimi, yani mimi nionane na wewe. Sawa? Alafu then tulizungumze hilo vizuri.
Nionane na wewe au na yeye wewe?
Kama hutojali, kama hutojali na yeye akiwepo. Basi tu yani kwa sababu yeye bado ana hold, haelewi shida ni nini. Kwa hiyo ni kama tukikaa wote tukasema tulizungumze hili, at least kila mtu akajua anaenda na za kwake, kwa sababu still anakutafuta kama hivi.
Sababu ipo, wewe kama anataka kujua sababu nini atajua.
Okay, basi mimi nakuomba tuonane kama kesho utakuwa na muda.
Poa, haina noma, nitakapokuwa na time nitacheki.
Haya, sawa, asante.
Poa poa.
Umemsikia mwenyewe Zompa, si ndio? Kwamba sababu ipo na yeye anasema wewe ndo unaonekana ulizingua. Wewe sasa hujaifikiria kwamba umezingua wapi?
Hapana.
Kabisa.
Sijai hata kufikiria. Kwanza hata the way anavyoongea yani unaona kama mtu ana hasira na mimi. Maki anasema naonana na wewe au naonana na huyo.
Ya, hiyo ipo. Sasa kama anafeel wewe ulizingua, wewe jaribu kufikiria. Wewe ukijaribu kufikiria unahisi kwamba ni sehemu gani unakosea. Kwani ulikuwa unakaa naye? Ulikuwa unakaa naye kabisa?
Ndio.
Ni kwako?
Eh, alikuwa anakaa kwangu.
Hiyo mbona kama ina changamoto? Maana yake kumbe alikuwa anakaa kwako.
Lakini pia naye alikuwa na kwake. Kwa hiyo alikuwa anakuja tu tunakaa muda, kijisikia kwenda kwake, ila mara nyingi alikuwa anakaa nyumbani kwangu.
Hujaifikiria kwenda kwake?
Nishakwenda sana tu.
Nini ulichokikuta baada ya kwenda kwake?
Sijai kuona tofauti yoyote. Yaani hivi ninavyokuambia, yani sielewi. Yaani kama kapitiwa na upepo.
Like serious jamani, mimi ninachokitaka kwenye next episode tukutane na huyu Zompa kwa sababu mwenyewe karidhia Kwamba atakuja atasema haswa kilichotokea, kwa nini kamwacha Feimomo bila ya kumwambia chochote.
Kama mnapendana pendaneni, achana na mimi, fanya maisha yako wewe na yule, mimi nifanye maisha yangu.
Alikuwa kila akishika simu yangu anakuta yule jamaa ndo ananisumbua.
Ishaisha.
What's up? What the fuck? What the fuck? What's up, Mr. UK again. Hapa niko na dada Feimomo.
Feimomo.
Unasema vizuri. Okay, sasa dada Feimomo last time nimekutana naye hapa, the problem ilikuwa ni yeye na Zompa. Maana yake mpenzi wake Zompa alimwacha bila ya taarifa, si ndio?
Ndio.
Ya, akaniomba mimi nimtafute Zompa nimkutanishe naye, na kitu ambacho alikuwa anasema ni kwamba ameachwa bila sababu, hamna sababu iliyosababisha uachwe, si ndio?
Ndio, sifahamu sababu yoyote ya yeye kuniacha mimi.
Yeah, na on that day tulimpigia simu Zompa, tukaongea naye. Zompa akasema mwenyewe sababu ipo. Kwa nilichokisema nikaomba ataje ile sababu, lakini Zompa akakataa kabisa kusema, akasema hawezi kusema kwenye simu. Kwa nikajaribu kuomba meeting after meeting niwakutanisha wawili, alafu dada yangu apate kusikia ni nini haswa, sababu ni nini kubwa ilisababisha mpaka akaachwa, kwa sababu anavyoelezea yeye mwenyewe, alivyotuelezea kwenye last video ni kwamba ameachwa bila ya taarifa, bila ya kuambiwa chochote, na anamuona Zompa online, akimtumia message anajibu, everything is going on, lakini mawasiliano yamekata, hataki maongezi naye. So you're good to go. Ukikutana na Zompa leo utamwambia nini?
Yaani sababu nataka tu kujua yani ni kwa nini aliniacha. Yaani unajua ameniacha ghafla. Kwa hiyo natamani kujua ni sababu ni nini. Yaani nataka kujua kwani shida ni nini mpaka kaniacha. Yaani ndio nachotaka kujua hiyo.
Shida tu. Kwa hapa tuna session ya kujua tu shida ni nini iliyosababisha dadangu aachwe. Na mimi sina mambo mengi. Leo nimemleta Zompa, yuko. I'm going to take him, nimlete hapa wazungumze hiyo shida, kama itaweza kumalizika hapa it's okay, kama haitaweza kumalizika hapa that's it, itakuwa mbaya. Lakini right now unaweza kanisubiri hapa nikaenda nikafanya mpango wa kumchukua. Auamini kama amefika? Eh? Yuko hapa.
Sawa.
Yeah, nisubirie hapa, just be humble, comfortable, kuwa normal hivyo, sawa. Okay guys, let's go tukamchukue Zompa right now. Bro, Feimomo yuko hapa. Just be humble. Come. Maana hamna haja. Samahani dada yangu, nimekuweka muda. Najua unaweza ukakaa tu hapa mwanangu, fresh kabisa. Mi naweza nikawa hata comfortably kusimama hapa kwa sababu wana mili. So Fei, huyu ndo Zompa.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio, Zompa ndo huyu.
Tuliokuletea sio Eh.
Ndo yeye.
Ah, oya mwanangu.
Yeah.
Inakuwaje bwana?
Kama kawa.
As I told you, leo tutakuwa na Fei hapa, kama tulivyoongea kwamba yeye anachotaka kukijua what the problem, si ndio hivyo?
Ndio.
Naomba tu muulize mwenyewe.
Sawa. Mimi nilichokuwa nataka kujua Zompa, yani kwa nini ameniacha? Na yani sijui shida ni nini, sijui sababu ni nini ya wewe kuniacha na uliondoka tu, yani sijui makosa yangu nini, simu zangu kwa nini ushiki, yani kwa nini, ndio kinachoniumiza mimi zaidi.
Ya, nadhani brother umemsikia mwenyewe, sikutaka kuwa dalali hapa katikati, umemsikia mwenyewe. Una nini cha kumwambia?
Ah, nimemsikia. Nimemsikia na kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba anahitaji kujua sababu ambayo imefanya labda mimi nimeamua kuchukua maamuzi bila yeye kumshirikisha. Yeah, so swala mimi nitamuelekeza hiyo sababu. Yeah, kwa sababu ndio kitu ambacho anahitaji kukijua kutoka kwangu. Yeah, nitamuelekeza kuhusiana na sababu, kwa sababu mimi sio chizi bro. Umeona bwana, mimi ni mtu mzima na nina akili timamu. Siwezi nikakurupuka tu kusema bwana nikaachana na mpenzi wangu yani from nowhere na kwa haukama. Umeona, yeye mwenyewe anaelewa sisi tulikuwa tunaishi vipi. Mwenyewe anajua yani tulikuwa tunapendana namna gani, yani jinsi gani nilikuwa namzingatia, jinsi gani nilikuwa namkea sana, umeona. Ila ghafla tu kuna mazingira kana tofauti.
Okay, sasa hapo ndo penye tatizo, hapo kwenye mazingira yalipoenda tofauti hapo. Nataka we just want to know nini ilikuwa shida.
Ah, shida ni kwamba sio ngeni. Ya, yani yeye mwenyewe hichi kitu nikikizungumza hapa anakijua. Kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Nilikuwa nikimuelekeza kuhusiana na hili swala.
Mara kibao nishapiga naye sana kelele, nishamuelekeza sana. Bwana, hiki kitu mimi sikitaki, hiki kitu mimi sikifagilii. Ukifanya hivi tutakosana, ukifanya hivi bana fresh yataisha, si unajua? Lakini kesho mtu anarudia tena. Umeona?
Okay.
Bwana, hiki kitu mimi sikitaki, hivi na hivi na hivi na hivi. Oh bwana, yataisha. Kesho anarudia tena. Hiyo bro, wewe mwashumu unamkataza mpenzi wako asifanye kitu fulani na kina madhara. Sio kama hicho kitu ni kizuri, unajua sasa kina madhara. Kesho kwa hata wewe mwenyewe bro unaelewa kwamba kuna kitu wewe hutaki mpenzi wako akifanye, ushaona? Lakini wewe unaona anakifanya na ukimuuliza anakataa. Mimi sifanyi hivyo, lakini wewe umejiridhisha na una uhakika kwamba hicho kitu anaendelea kukifanya na umeshathibitisha tayari. Lakini yeye anafanya, ukimuuliza anakataa, anakwambia haiko hivyo. Wewe tayari una uhakika. Hivi unawezaje kuishi na mwanamke wa design hiyo? Kwa umeshagundua tayari anakupinga, yani na anakudanganya. Mimi mbaya zaidi bro ni mtu bora niambie ukweli, lakini kudanganywa mimi sipendi. Tena unanidanganya katika kitu ambacho mimi nakijua, yani nina uhakika nacho, bado unanidanganya. Sasa mimi naishi na wewe ili iweje? Unaona kuna siku unaweza ukafanya kitu chochote kikubwa afu bado ukakataa vile vile.
Kwa hiyo ukaona kwa sababu hiyo unaona ni ya heri kumwacha. Sasa shida ni kwamba hukumwambia. That's the problem. Na hisi hicho kitu ambacho ndo kimetuleta hapa mpaka sasa hivi ni kwamba wewe hukumpa taarifa yoyote, na hapa sasa hizi anadai ni nini hicho?
Mimi sikumpa taarifa kwa sababu hicho kitu nimeshakizungumza sana sana sana. Huyu ana tabia, sikilize.
Hebu ngoja kwanza.
Huyu ana tabia ya kuchati na ex wake. Unasoma? Yaani huyo ex wake,
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza usi. That was very funny. Anachat na nani? Anachat na Fei. Umesikia sababu kwanza?
Nimesikia.
Yeah, okay bro.
umeona bwana? Yaani huyu ana tabia ya kuchati na ex wake. Na mara kibao mimi namuelekeza. Oh bwana, haiko hivi. Sometimes moja unakuta anaongea naye na simu kabisa. Si unajua? Mimi sasa nikafanya mazingira fulani akaona kama mimi simuoni, kumbe mimi namuona.
Kwani ngoja kwanza. Huyo ex wake amekuzidi wewe?
Ex wake mimi hajanizidi bro. Hajanizidi kwa chochote. Nasoma. Sema mimi sijui mazingira. Unajua watu wakishakuwa wameishi muda fulani hivi, si unajua kuachana hivi tit for tat inakuwa ngumu. Lazima kuna mazingira fulani wanakuwa wanakumbukana. Umeona? Ndio huyu na ex wake jinsi walivyo. Mimi nishamuelekeza kama mnapendana pendaneni, achana na mimi, fanya maisha yako wewe na yule, mimi nifanye maisha yangu. Mimi nakupenda wewe sijui na nini. Alafu dakika ya mwisho bado unaendelea kuwasiliana naye. Kwa mimi nikaona kama vile nambana. Umeona? Mimi ndio maana nikaamua nifanye mambo yangu, nimwache na huru yeye na huyo ex wake. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio sababu, yeye anataka kujua sababu. Sasa hiyo ndio sababu ambayo imefanya mimi nijikatae kimya kimya yani. Ili yeye awe huru na ex wake wafanye ya kwao yani.
Okay, I get that. So, umeisikia sababu, nini cha kusema? Unakubali, unakataa, yani nashindwa kuelewa.
Nakubali, ila
Aha, yaani wewe unakubali kwamba wewe huwaga una chat na ex wako.
ndio anachati na ex wangu ndio. Na sichati naye kwa ubaya.
Swala la kuchat wewe na ex wako kweli unaona ni sawa?
Kwani kuachana ni ugomvi jamani? Yaani kwamba ukiachana na mtu mnagombana, ni vita ni vita.
Sikiliza, tufanye hivi. Yeye alishawahi kukukataza kuchat wewe na ex wako?
Ndio alishawahi kunikataza.
Sasa what the problem uko unachat naye?
Yaani ngoja nikuelekeze kitu ambacho huelewi. Mimi nilikuwa napendana sana na mwanaume wangu. Lakini huyu niliye naye hapa ambaye yeye ameniacha.
Huyo ambaye huyu sio huyo ex.
Umenielewa?
Haya.
Ex mi love ishaisha kitambo tu. Yaani yeye tunawasiliana tu hivyo yani. Mambo mambo popo. Yaani sio kwamba eti sema tunawasiliana labda tunaonana, yani tunaongea cha amna, yani tu ile mtu tena yeye ndo sana sana ananitafuta, sio mimi.
Sasa wewe nisikize, sio unampenda huyo?
Ndio.
Kwa nini uko usikilize anachosema?
Nilikuwa namsikiliza lakini sema alikuwa kila akishika simu yangu anakuta yule jamaa ndo ananisumbua.
I don't know what to do about this. Zompa, una nini cha kucha? Yaani cha mwisho tu tumalize. Sababu ishajulikana, just mambo noma.
Yaani bro, mimi nilijua kwa sababu ameniita hapa nionane naye, nikajua bado atakuwa amebadilika, hii tabia yake ya uongo inaweza kama ameiacha. Lakini tena niko hapa hapa amedanganya tena. Unasoma? Yaani niko hapa hapa amedanganya tena kiasi kwamba ni yeye, hiyo ni tabia yake na hawezi kuacha. Anasema kwamba eti oh, akishika simu yangu nakuta huyo jamaa amenitafuta. Bro, mimi nilichukua line yake niliitafuna. Unasoma? Kwamba ili wasio wanawasiliana tena, nikamsajilia line mpya. Bro, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamkuta anaongea naye tena.
Hivi kweli mwanamke kama huyo yani ufanye kitu gani yani ili uende naye sawa yani? Kwa sababu alikuwa anataka kujua sababu, umeona? Sababu ndio hiyo ambayo imefanya mimi nimemkaushia kimya kimya, nimeenda kufanya mazingira yangu. Yeye na ex wake nimewacha wakiwa huru wafanye mambo yao. Kwa sababu ndio hiyo, mimi nishamalizana na yeye, atajua mwenyewe yani. Mimi shughuli yangu ishaisha.
What's up? What the fuck? What the fuck?